Kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo? Nini tiba, nini kinga ya maradhi niumayo? Nini kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo? Nini tiba, nini kinga ya maradhi niumayo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tupo hapa katika kituo chetu au katika majilisi yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tumeipata kwa nguvu za Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Maanake ukisema kwamba Muislamu peke yake kachangia ujenzi labda wa eneo letu hili au majilisi yetu hii, utakuwa unakosea. Kuna wengine sio Waislamu na wamechangia katika jambo hili, lakini tunasema kwamba bado tunahitaji michango yenu ya aina mbalimbali. Kuna watu ambao wanajitolea kila siku, kuna watu ambao wanakaa baada ya miezi miwili wanajitolea, lakini kuna wengine imani zao kila siku huwa wanajitolea. Sitaki nimtaje nani anatoa nani hatoi. Unapotoa riksi basi Mwenyezi Mungu unamkabidhi yeye, sawa eh? Ndio maana Mtume akasema wale watu saba watakaofunikwa katika siku ya Kiyama ni mtu wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ni mtu ambaye atatoa sadaka yake akaificha, sawa eh? Kwa mkono wake akaificha, hata usijue mkono wake wa kushoto kilichotoka katika mkono wake wa kulia. Na ndio maana sisi tukasema tupo hapa katika jengo letu kama mnavyoliona, na ujenzi unaendelea huu. Hapa patakuwa pana madrasa, patakuwa pana ulumi alqurani na mambo mbalimbali, vile vile sehemu moja ya dua. Kwa hiyo tuzidishe sadaka zetu kujitolea kwa sababu ya jengo hili. Bado tunahitaji misaada mingi katika kumaliza jengo hili. Kwa hiyo mwenye 200, mwenye 300, mwenye dinari moja, mwenye dinari mbili, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atupe nguvu. Kama tunavyoona tumetoa, tumetengeneza, tunataka tutie geti. Hapa panahitajika geti. Geti la kwanza tulikuwa tunatumia ni geti hili la ambalo kama mnavyoliona katika kamera, sio geti zuri, ni geti ambalo kwa juhudi zetu sisi au kwa perika zetu sisi, ni geti ambalo litasababisha madhara kwa sababu haliko katika ubora zaidi. Kwa hiyo tukaandaa mazingira ambayo tunaweza kupata geti lingine. Kwa hiyo tayari tumetengeneza nguzo pale kwa ajili ya kupata geti lingine. Kwa hiyo na geti tumeambiwa thamani yake ni shilingi 500,000 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. 500,000 hizi ndo tunataka tupate geti. Kwa hiyo akijitolea mtu mmoja, tunaamini kuna watu rijalun sadaku ma ahada Allah, kuna watu wa Mwenyezi Mungu ambao tayari wao katika kheri wako tayari. Anaona 500,000 sio kitu, wacha mimi nikaeke madrasa ile, niweke geti kwenye madrasa ile, hakuna shida. Akatoa 500,000 yake na tukaeka geti kama unavyoona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mazingira kama unavyoona haya, tumefikia hatua ya ofisi kidogo, tumepiga bati juu. Kwa hiyo tunaamini kwamba michango itakayotolewa itakwenda kukusafisha, na sisi letu ni kukuombea dua. Unajua mtu anapoombea dua huwa anaangalia, Mwenyezi Mungu anatizama nani aliyemwombea dua au nani kamfanyia dua. Sisemi kama kila mtu atakuombea dua utafanikiwa, lakini kuna watu Mwenyezi Mungu, inna Allaha ibadun idha aradu arada, kuna watu wakikaa kitako hasa kukuombea dua, basi wallahi Mwenyezi Mungu anakuondoshea maradhi, hata kama uko Marekani, hata kama uko Canada, hata kama uko Yemen. Ukitoa tu ile, basi Sheikh, nimeona mimi nitakuchangia hiyo katika hiyo 500,000 ya geti, mimi nitatoa 100,000, mimi nitatoa 50,000, mimi naamini kwamba ndani ya wiki ijayo basi katika madrasa hii, katika majilisi yetu hii, basi tunaweza kutia geti kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inshallah tunawatangazia rasmi ni kwamba Jumapili hii tutafanya hapa dua kubwa mno. Watu wote wa mji wa Dar es Salaam wenye shida, wenye maradhi, wenye majini, wanasumbuliwa na mashetani wafike humu humu na kituo chetu hichi hichi. Kwa hiyo tunahofia kwamba tunaweza tukasoma dua watu wakakimbizana kwa sababu geti bado hatujalipata. Kwa hiyo tunahofia hilo. Kwa hiyo tukasema kwamba tuwaambie Waislamu na sio kwa Waislamu ambao wanatufuatilia katika channel yetu ya New Nuru Cinema ambao watatoa sadaka zao kupitia dua hii. Na kuna wengine wanatoa, kuna mama zetu nao wanafanya jihadi hizo wanatoa, kuna kaka zetu wanatoa, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa kheri, na wanajenga dunia hii, wanajenga akhera. Hawatengenezi dunia, wanajenga akhera. Sababu jua kwamba chochote utakachokitoa hapa utakikuta mbele ya Allah. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Mkijitolea kwa sababu ya khairi mtaikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Ina maana ukienda huko kwa Allah unakuta mali yako ile, sadaka yako uliyotoa, tofali lako ulojenga, sawa, geti lako ulotengeneza kwa sababu watu wamepata elimu, watu wamesaidiwa, watu wamesomeshwa, unatoa ile sadaka yako, Mungu anakuambia ulichokitoa hii, basi unaanza Ah, laitana kana qalil, laitana kana kathira, laiti ningetoa kingi, kumbe nimetoa geti tu la 500,000, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kunilipa hii kheri kubwa. Kwa hiyo inshallah tuchangie jambo hili na Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hili. Tukutane Jumapili katika dua kubwa itafanyika hapa Vikindu Magogo Matatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.